Kimondo cha Mbozi ni kimondo ambacho kilianguka kutoka anga nje karibu na mji wa Vwawa. Kinakadiriwa kuwa na uzito wa takribani tani 16. Kilianguka katika kilima cha Mlenje, wilaya ya Mbozi katika mkoa wa Songwe nchini Tanzania. Kwa makala bora zaidi jiunge nasi WhatsApp kwa shilingi 2500 kila mwezi. Kipo kati ya vimondo 10 vizito vinavyojulikana duniani. Kina urefu wa mita 3.3, upana wa mita 1.63 na kimo cha mita 1.2. Kina maumbile maalum tofauti na vimondo vingine vinavyopatikana ulimwenguni, kwa kuwa hiki ni hasa cha chuma. Chuma ni asilimia 90.45, nikeli asilimia 8.69, safa ni asilimia 0.01 na fosfori ni asilimia 0.11 ya masi yake. Ndani yake vipande vidogo vya silikati vinapatikana. Wenyeji wa eneo hili walijua kimondo hiki tangu muda mrefu. Kilielezwa kisayansi mara ya kwanza mnamo mwaka 1930, na wakati ule hapakuwa na dalili za kasoko. Kwa hiyo inawezekana kwamba ama kilifika kwenye uso wa dunia kwa pembe butu sana na kuviringika hadi kukaa, au muda wa kugonga uso wa dunia ni mrefu sana hadi dalili zote za kasoko asilia zimepotea tayari kutokana na mmomonyoko. Kupiga picha kwenye kimondo cha Mbozi ni tukio la kipekee kwenye kivutio cha utalii kilichopo wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, nyanda za juu kusini nchini Tanzania. Wengi huwa wanafurahia kupiga picha kwa sababu ni kitu cha kipekee zaidi. Katika miaka ya nyuma, wenyeji wa eneo hili walikuwa wakitumia sehemu hiyo kwa ajili ya maombi ya kupata kitu. Walifanya matambiko na ni jambo linaloendelea kufanyika mpaka leo. Kimondo cha Mbozi ni cha pili barani Afrika baada ya kimondo cha Hoba chenye tani takribani 60. Kimondo cha Hoba kilichopo nchini Namibia ndicho kikubwa zaidi Afrika na duniani. Haijulikani ni lini hasa kimondo cha Mbozi kilianguka, ila mtu wa kwanza kukiona katika miaka 1930 alijulikana kwa jina la Halele Simbaya ambaye alikuwa mhuzi. Halele alipogundua kimondo hiki alitoa taarifa kijijini kwao, ndipo wenyeji wakaanza kuabudia katika shimo ambalo huwa linahifadhi maji ambayo wenyeji hunawa kupata baraka, na wakalita jambo hilo kuwa ni kusafisha nyota. Wenyeji walikuwa na katakata kimondo hicho wakaita kipande cha nyota, na hata sasa wenyeji wanakiita kimondo cha nyota. Watu walikata ili kusafisha nyota. Zamani kimondo hiki kilikuwa kinang'aa, lakini sasa kimekuwa na rangi nyeusi baada ya kuathiriwa na hali ya hewa. Kimondo hiki hakifanani na chuma aina nyingine kutokana na ugumu wake, na ukikipiga ni kama kuna uwazi ndani yake. Unasikika mlio wa sauti ambao ni tofauti, sauti inayoonyesha kuwa ndani kuna uwazi, na hii inatokana na madini ambayo yalikiumba kimondo hicho. Imani kuhusu kimondo haipo miongoni mwa wenyeji hao wa Mbozi tu, bali sehemu mbalimbali duniani ambako vimondo hivyo vilivyoanguka vinapatikana. Wenyeji wake huhusisha zaidi na nguvu za kimungu, hivyo kuyafanya maeneo vilipoangukia vimondo hivyo kuwa maeneo matakatifu kwa misingi ya imani zao. Kimondo cha Mbozi hakipati joto la jua kali hata kama ni msimu wa kiangazi, huwa hakishiki kabisa joto. Inaelezwa kuwa tangu zama za kale vimondo viliaminika kuwa ni vitu vitakatifu na jamii mbalimbali za wakati huo duniani. Utaratibu wake wa kuanguka hapa duniani, ambapo huambatana na mwanga na sauti kama vile nyota idondokayo, vumbi na kishindo, imekuwa siku zote ikisababisha hofu kwa wale walioshuhudia. Kimondo hiki huwa ni cha baridi sana wakati wote, hata wakati wa msimu wa kiangazi ambapo jua huwa kali sana, lakini bado huwa cha baridi. Hiki ni kimondo kikongwe duniani kwa sababu hata hakijulikani kilianza kuwepo hapo tangu lini, tofauti na vimondo vingine duniani vinajulikana vilianguka lini, tarehe au mwaka, au kuonekana athari zilizosababishwa na kuanguka kwa kimondo hicho. Mfano, kimondo kikianguka na kugongana na uso wa ardhi huwa kinaharibu makazi ya watu, au kama ni misitu, miti pia huvunjika na kina tabia kujichimbia. Mfano, kimondo kikubwa duniani ambacho kipo Namibia huko Hoba, kilipogonga uso wa ardhi kilijifukia chini. Wanasayansi na watafiti wanasema kimondo kikiwa na uzito zaidi ya tani 100 huwa kinalipuka na hufika duniani kikiwa vipande vipande. Kimondo cha Mbozi ndicho kikubwa kwa Tanzania.
Hata hivyo, vipo vingine 7 vidogo. Hivi vinabebeka na vimehifadhiwa katika makumbusho ya taifa Dar es Salaam. Kimondo ni kitu cha pekee kwa sababu kimetoka nje ya anga ya dunia. Vitu hivi vimetoka sayari nyingine ya Mars na Jupiter. Vitu hivi vimetokea katika mvuto wa jua na sayari zingine. Mfano mzuri wa kimondo ni vile tunavyoviona kama taa inayokimbia angani. Vijijini huwa tunaita taa za wachawi, wakati si kweli ni vimondo. Vile huwa ni vimondo vidogo vinavyoishia hewani, na ndio mfano kama kimondo hiki cha hapo Mbozi. Hii ni chaneli yako bora kabisa HMG. Nilikuwa nikikumulikia kimondo ama jiwe lililotokana na taa wachawi mkoani Mbeya, kimondo.